Ameunga mkono uamuzi wa Baraza la Mawaziri ulioidhinisha kupelekwa kwa maafisa wa polisi kule Haiti, akitaja kuwa Kenya ina idadi ya kutosha ya polisi, hivyo basi mpango huo utaendelea. Polisi hawa wanatarajiwa kusafiri kwenda Haiti mwishoni mwa mwaka.
Hii leo Rais William Ruto amepuuzilia mbali hatua ya kinara wa chama cha Thirdway ya kuwasilisha ombi mahakamani kupinga hatua ya kuwapeleka maafisa wa polisi Haiti, akitaja kuwa mpango huo utaendelea. Haya yanajiri baada ya Baraza la Mawaziri kuidhinisha kutumwa kwa maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti hapo jana.
Have received very strong support from across the world as countries continue to make their contribution to this mission. In Africa, I have spoken to the President of Senegal, Burundi, Chad, among others, who have expressed commitment of their troops and support to this mission.
Ombi la kusitisha kusafirishwa kwa polisi Haiti ulipinga uwezo wa polisi wetu kudhibiti magenge yaliyoko Haiti, wakitaja kuwa hata mataifa tajiri walikuwa wameshindwa kuyadhibiti. Aidha, Rais Ruto ametaja kuwa Kenya ina idadi ya kutosha ya polisi, hivyo basi uamuzi wa Umoja wa Kimataifa wa kuwasafirisha polisi wa Kenya ulifanywa baada ya kuzingatia idadi hiyo.
In fact, we have one of the highest ratios of police to civilians in our continent. And it is on that basis that Kenya was chosen, because the analysis clearly showed that we had enough men and women to take care of our policing responsibilities in Kenya and to extend a hand to the people of Haiti who are in need.
Rais alipigia debe huduma ya polisi nchini akitaja kuwa safari hii ya Haiti itawasaidia katika kuboresha ujuzi wao.
The choice of Kenya to provide this support was not by default. It wasn't through guesswork. Many countries identified us as a safe pair of hands, as a country with a rich history in peacekeeping, peacemaking, and peace operation.
Polisi hawa wanatarajiwa kuenda Haiti mwishoni mwa mwaka, na rais ametaja kuwa uamuzi wa kuwapeleka polisi Haiti ulitokana na ombi la Haiti.
This is the request of the people of Haiti. The people of Haiti requested for support from the National Police Service to support the police service in Haiti, and we are responding to that request. If they had made a different request, we would have responded to that request appropriately.
Maelfu ya wakazi kutoka eneo la Aimi ama